Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vichwa vyetu vya habari ni kwamba hatimaye idadi ya viongozi wengine maarufu wa Azimio ambao wataweza kukamatwa hivi karibuni baada yake Oparanya wameweza kutajwa na mbunge maarufu wa UDA, huku akifichua sababu zao za kukamatwa hivi karibuni. Mbunge wa Igambang'ombe Patrick Munene amedaiwa kusema kuwa wabunge wanaohusishwa na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance wataweza kukamatwa kwa tuhuma zingine za ufisadi, huku akiweza kuwataja viongozi hao. Alisema wabunge wote waliokuwa wa Azimio wakati wa uongozi wa Rais Uhuru watawajibishwa kwa mikataba mibovu walioshiriki, mtawao na viongozi wao ambao watakamatwa mwaka mmoja ujao, na haitakuwa hivyo kuwa ni bahati mbaya watatoka upande wa Azimio. Alisema tangu Azimio la Umoja ilipoundwa iliwapa wabunge kinga ya kuchunguzwa kesi za ufisadi kutokana na ukweli kwamba Uhuru Kenyatta ndiyo kiongozi wa chama hicho. Kauli yake ilitolewa kufuatia kukamatwa kwa gavana Wycliffe Oparanya kwa madai ya utumizi mbaya wa pesa takriban shilingi bilioni 1.3 katika muhula wake miwili kama gavana wa kaunti ya Kakamega. Alipuuzilia mbali madai kuwa suala hilo lilikuwa likiingiliwa na kisiasa, kwani wengine walidai kama naibu mkurugenzi mtendaji wa EACC Abdi Mohamed alibainisha kuwa uchunguzi wa Oparanya ulianza mwaka wa 2013. Je, mtazamaji unaunga mkono suala hili ama je, una lipi la kusema kulingana na taarifa mpya ambazo zimechipuka kuhusiana na viongozi wengine wa Azimio kukamatwa baada ya kukamatwa kwake Oparanya? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila zinapochipuka kila siku.